Ndugu mkurugenzi wa Mafia Islamic Foundation, pamoja na ujumbe wako, kwa niaba ya uongozi mzima wa gereza nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa ujio wenu kuja kuwatembelea wafungwa ambao wapo humu ndani na kuwaletea zawadi chache, lakini kubwa zaidi ni shukuru kwa nasaha ambazo mmezitoa kwa wafungwa hawa. Kama mnavyofahamu, hili ni jeshi ambalo linajishughulisha pia na urekebishaji, lakini pia tunategemea taasisi za kiimani hizi za kidini katika jukumu zima la kutusaidia zoezi zima la urekebishaji. Kwa hiyo kwa nasaha mlizozitoa, ni matumaini yangu na imani yangu kubwa zimeleta chachu kubwa sana kwa wafungwa, na watatumia nafasi yao kujitafakari na hivyo kujirekebisha ili wakitoka waweze kuwa raia wema. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha tena. Asante sana mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina budi kutoa shukurani kwa uongozi mzima wa gereza letu la wilaya Mafia kuweza kutupokea na kuweza kuzungumza machache ambayo kutoa shukrani. Mimi ni naitwa Silima Makungu Mahamudu, ni mkurugenzi wa The Islamic Foundation wilaya Mafia. Lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya awali, msingi na sekondari Mafia Iman iliyopo katika kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni, katika wilaya yetu ya Mafia. Nasema kwamba kutokana na hali hii sisi hili jambo tunalifanya kila pale ambapo vijana wetu wanafanya vizuri katika matokeo ya shule ya msingi, hususan katika mitihani ya NECTA, lakini mitihani ya taifa. Kwa hiyo na mwaka jana tunashukuru sana vijana wetu wamefanya vizuri, na sisi kwamba tumeahidi pale ambapo watapofanya vizuri basi tutafanya hafla ya kuwapongeza walimu pamoja na wafanyakazi wote. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya kuwapongeza vijana hawa. Hafla hii tumeandaa makusudi sisi viongozi, na hili zoezi limeanza hapa katika nini ya magereza, sehemu za gerezani, na tunaendelea, tutapita katika hospitali ya wilaya, lakini pia tutarudi katika ukumbi kwa ajili ya kufanya hafla hiyo kuwapongeza wafanyakazi ambao wamefanya vizuri na wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Na kwa nini tunasema tunafanya hivi? Tunajua kwamba wanafunzi tuliokuwa nao ni zaidi ya wanafunzi 500, na katika wanafunzi 500 basi takriban tutakuwa na wazazi wasiopungua 300. Ili kutoa shukurani kwa jamii, kuirudia jamii, tunaona kwamba kuwachukua wazazi wote 300 kuja kuwakusana katika ukumbi mmoja inakuwa kweli si jambo zuri au si jambo la kuleta faraja, lakini tumechukua baadhi yao, tunaweza kuzungumza nao na tukaweza kufanya nao, tukaweza kuwapa zawadi. Kwa hiyo na hapa gerezani tumekuja kwa sababu tunajua gerezani ni sehemu ambayo imeguswa na kwa kila mtu. Kwa hiyo hatuwezi jamii yote tukaiendea, lakini ni hawa vijana ambao waliokuwepo hapa gerezani tunajua ni sehemu ya watu katika nchi yetu, lakini pia katika wilaya ya Mafia. Kwa hiyo tukiwagusa wao, tukiwaendea wao kwa ajili ya kuwapa zawadi na kuwapa maneno mazuri na saha, basi tunajua ndio tumeiendea jamii nzima ya wilaya ya Mafia hata katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hayo mimi nikushukuru sana mkuu wa gereza kwa kutupokea na kuweza kufanya kazi ambayo tulikuwa tumekubaliana. Shukrani sana.